Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuutazama katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Costal Union ya Tanga, ambapo kwa upande mwingine mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana. Kabla ya kuendelea mbali, kama umeyapokea matokeo ya leo kwa Yanga kuibuka na ushindi, hebu gonga like video hii kisha tuende sawa. Ifahamike tuweza kushuhudia katika kipindi cha kwanza dakika za mwanzoni tu klabu ya soka ya Yanga Sports Club dakika ya 4 kupitia kwa mtukutu Bernard Morrison akaweza kufungua akaunti yake ya magoli na kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la kwanza akipokea pasi safi kutoka kwa Jesus Ducapel AK47, na mpaka mwamuzi wakati Rafael Kambi anapuliza kipenga chake kuashiria half time, klabu ya soka ya Yanga Sports Club ilikuwa ikiongoza kwa bao 1-0. Katika kipindi cha pili kocha akamtoa Heritier Ebeneza Makambo akaingia Fiston Kalala Mayele. Kwa upande mwingine Mayele akaweza kudhihirisha kwamba yeye ni rafiki wa nyavu, adui wa magoli kipa. Dakika ya 67 mara baada ya Bernard Morrison kupiga kona safi na Jumaa Shabani Soda Bemba kurudisha kwa kichwa safi, Fiston Kalala Mayele akaweza kumalizia kwa kichwa safi na kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la pili. Siku ya leo Yanga waliweza kucheza moja ya mchezo safi sana, ambapo kikosi cha kwanza cha Yanga kilichoanza golini alianza Abutwalib Mshery, namba 2 Jumaa Shabani Soda Bemba, namba 3 ni Kibwana Shomari, 4 akaanza ni Kibangala, namba 5 ni Bakari Nondo Mwamnyeto, namba 6 ni Alidio Ucho, huku namba 8 akicheza Faisal, namba 7 ni Bernard Morrison, 9 ni Heritier Makambo, 10 ni Aziz Ki, 11 ni Jesus Ducapel Moloko, lakini Moloko aliumia akaingia.